Kwamba kwa nini kakaangu aoe mzungu labda, lakini process yake ya yule binti kupata haki ya kila kitu kama mwananchi wa Tanzania ambaye hata hakuzaliwa, amekuja tu juzi, anapata kila kitu, inafanyika haraka sana.
Mm. Mm.
Lakini wewe mwanamke unaishi boma hiyo hiyo, umetoka tena nitoke na huyu kaka, lakini wewe ukiolewa
Mhm. Mhm. Mm.
unakuwa mkimbizi kwenye nchi yako.
Mhm. Kwa nini Kenya?
Kwa sababu mimi nimeolewa na Mkenya.
Ah, ehe.
Nimeolewa Mkenya, yeah.
Kwa hiyo ibidi ukaishi kule kwa mume.
Na mpaka sasa hivi.
Na mpaka sasa hivi mnaishi Kenya. Vipi kwa Tanzania?
Tanzania huwa nakuja nafanya shughuli zangu mbili tatu alafu narudi.
Mhm. Mm.
Ya, na kwa sababu kule sikuweza kupata kazi.
Wapi?
Kenya.
Kwa nini?
Nafikiri kwa sababu ya utaratibu mzima nafikiri wa nchi yenyewe kama ilivyo, alafu si unajua kama sisi tunavyopiga kelele kwamba oh, Wakenya sijui gani wanakuja kuchukua kazi zetu Tanzania na nini na nini.
Mhm. Ehe.
Then ukienda kule wewe kama Mtanzania kupata kazi pia inakuwa ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Unajua tuna ile tunasifika kwamba oh, kwanza Tanzania the lazy na vitu kama hivyo.
Ehe. Kwa hiyo kule ndio mtazamo ambao upo pia.
Yeah, tunaonekana sisi we are laid back, yani taratibu, yani hatuna haraka yani.
Eh, aise.
Na vitu kama hivyo ya tunaonekana kama wavivu. Kwa hiyo sasa huwezi kujua. Kwa hiyo sasa kaona isiwe tabu.
Eh. Na
Kwa hiyo nakuja nafanya shughuli zangu, kwa hiyo mjasiriamali kwa ufupi.
eh, ehe.
Kwa hiyo nakuja nafanya shughuli zangu, kama nikiwa siko busy narudi kwenye familia. Maisha yanaendelea.
Unakuja hapa kufanya kazi zako Tanzania, unarudi Kenya kwenye familia yako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwako, kwa upande wako wewe kupata kazi Kenya pia ni changamoto.
Imekuwa ni changamoto ya.
Mhm. Na mzee kuja kufanya kazi hapa?
Alikuwa hapa.
Mhm.
Alikuwa hapa tangu 98, akaamua kuacha kazi 2004. Yeah, kurudi akaanzisha kampuni yake, kwa hiyo anaendelea kurudi Kenya ya.
Kurudi Kenya. Kwa hiyo sio kwamba kuna changamoto ambazo yeye kwa upande wake alizipata kutokana na kwamba yeye ni raia wa
Mara chache ambazo alipata changamoto ni kwamba mimi bado nilikuwa hapa na naendelea na kazi. Kwa hiyo sasa anakuja, anakaa hapa wiki mbili, wiki tatu. Kwa hiyo sasa utakuta pale anapotaka kuextend kukaa, unakwenda kumwombea
Mm.
idarani, unapata.
Mhm. Unaenda kumwombea nini?
Lakini sasa extension ya visa ya kukaa hapa at least wiki moja.
Ya kukaa hapa. Pamoja na kwamba wewe si umeolewa wa hapa?
Ndio.
Aha.
Yeah, haihusu.
Kwa hiyo hairuhusu hata kama ameoa Mtanzania.
Hairuhusu. Alikuwa anakuja kama mgeni mwingine yoyote.
Asante sana.
Mhm.
Sheria ya Tanzania, kuna sheria ya uraia ambayo ilitungwa mwaka 1995.
Mhm.
Na katika sheria hii kikubwa kilichoangaliwa, ukikiangalia kwa kweli hii sheria ilitungwa na wanaume kwa kweli, naweza nikasema hivyo kwa sababu waliweka sana msisitizo wa kwamba mwanaume wa Kitanzania akioa mwanamke ambaye si Mtanzania.
Mhm.
Lakini hawakuangalia upande wa pili ya je, mwanamke wa Kitanzania akiolewa au akiwa na ndoa na mtu ambaye si Mtanzania inakuwaje? Na katika sheria hii waliangalia sana kwamba kama kuna mwanamke ambaye si Mtanzania ameolewa na Mtanzania na kijana wa Kitanzania, basi kuna kipengele ambacho yeye anaruhusiwa kuomba uraia, wao wanaita kuasili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani anaanza kuasiliwa kwamba yeye ni Mtanzania kwa sababu ana ndoa na mtu ambaye ni Mtanzania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini upande wa pili ni kwamba hawakuangalia je, mwanamke wa Kitanzania je akiolewa na mtu ambaye si Mtanzania na wakaamua kuishi Tanzania, sasa huyu baba ambaye si Mtanzania ataishije Tanzania?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiko hakikuangaliwa.
Mhm.
Lakini kilichowekwa kwenye sheria sana sana ni kwamba wameruhusu mtu kuomba uraia.
Mm.
Kwa hiyo huyu mwanaume atastahili kulingana na sheria hii kuomba kuwa raia wa Tanzania.
Mm. Mm.
Lakini ili kuomba kuwa raia wa Tanzania kuna vigezo. Na vigezo vingine ni vikubwa sana, viko juu. Yaani huwezi ukaamini kwamba mtu anaweza akaweka vigezo kama hivyo, hata sijui ni kwa namna gani wanaweza wakavikadiria.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano, wanasema lazima mtu huyu awe ameishi Tanzania kwa muda wa miaka 10.
Mhm.
Na au ameishi kwa muda wa miaka 7 ukikadiria ule muda wake wote.
Mm.
Pengine labda aliishi kwa miaka 10 lakini akawa anaondoka, anarudi, lakini sasa ukihesabu huo muda wote ambao alikuwa ameishi usipungue miaka 7.
Mm.
Lakini pia wameweka kipengele kwamba awe amechangia pato la taifa.
Mhm.
Sasa kuweza kusema awe amechangia pato la taifa inamaanisha lazima awe ni mfanyakazi au amefanya kazi ndani ya serikali au mtu binafsi au ni mwekezaji.
Mm. Mm. Mm.
Sasa awe na hivyo vigezo vyote Ili aweze kuwa raia wa Tanzania.
Mm. Mhm.
Lakini vigezo hivi vyote havijionyeshi kwa mwanaume wa Kitanzania atakayeoa mke ambaye si Mtanzania. Kwa hiyo tunaona hapa sheria imembagua mwanamke.
Mhm.
Na sasa hivi kama tunataka kuangalia kwamba tunatakiwa kuongelea mambo ya usawa, tunamaanisha usawa wa mwanamke na mwanaume.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiangaliwe kwa jicho la jinsia na kwa jicho la usawa.
Mm.
Na tukiongelea usawa tunamaanisha usawa kisheria, lakini ulinzi katika sheria hiyo, kwa kumaanisha hizo taratibu nao ziangalie ujinsia na uhalisia.
Mm. Mm. Mhm.
Na pia tuangalie jinsi ya utekelezaji.
Mhm.
Unajua vitu vingine unaweza kuviweka kwenye karatasi ni vizuri sana.
Mm. Mm.
Lakini utekelezaji ni mbovu. Kila sheria inayotungwa inatakiwa ihakikishe haimbagui mwanamke wala mwanaume, kwa sababu pia katiba yetu ya sasa, ambayo ndio maana nilikuwa nasema katiba yetu ya sasa ina mambo mazuri, ikiwemo hiyo kwamba mtu haruhusiwi kubaguliwa kwa sababu ya jinsia yake.
Wala mwanaume. Mhm. Mm. Mm.
Lakini bado tunaona zipo sheria zinazombagua mwanamke.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kinachoandikwa kwenye katiba ni kitu kingine na kilichoandikwa kwenye sheria ni kitu kingine.
Na sheria ni kitu.
Kwa hiyo
Lakini kwenye sheria si wanasema sheria inayokinzana na katiba itakuwa ni batili? Au kwa hapa sio, haiko hivyo? Sheria zinajitegemea na katiba inajitegemea.
kwa hapa kwetu sheria ambayo inakinzana na katiba inaendelea kuwa ni sheria halali mpaka mtu atakapoenda peleka mahakamani kusema hii sheria inakinzana na katiba, kwa hiyo inaninyima mimi haki.
Mm. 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 Mm.
Na baada ya hapo bado kitu kinachotakiwa kufanywa na mahakama ambao wao kazi yao ni kuitafsiri ni kutoa muda kwamba kwa sababu hii sheria inakinzana na katiba, basi bunge lipewe muda wa kurekebisha ile sheria.
Mm.
Kwa hiyo bunge wakiwa sasa haisemi muda wa muda gani.
Mm.
Anaweza kusema bunge linatakiwa kurekebisha hii sheria, lakini inapewa muda, inaweza kuwa mwakani, mwaka ujao, 5, 6, si ndio?
Mm. Miaka 5, 10.
Kwa hiyo wakati bado bunge haijarekebisha, ile bado inakuwa ni sheria halali inayoendelea kutumika na ambayo bado inaendelea kumbagua mwanamke.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Mhm.
WanawakeLive.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma, Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.